Unaweza katushangaa watu ni vipi, mbona kama wamoja afu hawaeleweki eleweki. Bwana, sisi ni ndugu katika Bwana.
Amen.
Yes, mimi na kabila langu na kila mtu na kabila lake, lakini anayetukutanisha hapa ni Yesu.
Amen.
Anayetukutanisha hapa ni Yesu. Ndio, kama mtu ana Biblia hapo anifungulie kitabu cha Mathayo 12, Mathayo 12 mstari wa 50. Mathayo 12 mstari wa 50, pale maandiko yanasema pale. Ndio, kama una Biblia hebu lisomee hapo mpendwa.
Amen.
Neno la Mungu linasema, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina.
Amen. Hayo ni maneno ya Yesu. Hayo sio maneno ya mtumishi yoyote, bali ni ya Yesu. Wewe jifikirie, Yesu ametoka mbinguni, alafu anasema mtu yeyote afanyaye mapenzi ya Baba yake aliye juu mbinguni, huyo ndiye ndugu yake na umbu lake na mama yake.
Amen.
Ndio maana unatuona hapa tuko kama ndugu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe leo kuwepo mahali mbali hapo, uelewe kabisa tunatamani na wewe uokoke, uwe na ndugu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama unachukia dhambi uchukie kweli kweli. Yaani kama Yesu apendi unywe pombe ukatae kweli kweli, kwa sababu ukiwa unakunywa pombe hauwezi kuomba katika roho, kwa sababu ukiwa unakunywa pombe hauwezi kumwombea mtu pepo litoke. Au mnabisha?
Amen.
Hiyo ndio ukweli. Hauna ujasiri kwa Mungu na pia huwezi hata kukomunika, yaani huwezi.
Kweli huo.
Ndio Yesu anachukia dhambi hizo ambazo mtu unazizoelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye anataka umpende Mungu kweli kweli, yaani umpende kama yeye anavyotaka, uachane na tamaa za dunia. Ndio, yaani Yesu hataki vile unavyomwamini wewe kama wewe unavyotaka, yaani yeye kama anavyotaka. Niongezee na mstari mwingine hapo, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana hapo nitafutie. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2,
Ndio. Ndio.
neno la Mungu linasema, maana kila kilichomo duniani,
Kilichomo duniani,
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Asante. Ndio. Yes, mpigie Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi. Yaani kilichozaliwa duniani kinakuwa na tamaa ya mwili, kinakuwa tamaa ya macho na kinakuwa na kiburi cha uzima. Yesu anasema hivi vyote hivi unatakiwa wewe mtu uokoke. Yaani tuko hapa ili wewe upate kuvishinda hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukiwa na Yesu unakuwa na ujasiri wa kushinda tamaa zote za mwili.
Yes.
Yaani utavaa kwa heshima. Hebu angalia watu waliovaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo pia utakuwa na ujasiri wa kukimbia dhambi.
Amen.
Utakimbia dhambi kama Daudi alivyokimbia, Yusufu alivyokimbia. Yaani hivi vidhambi vidogo vidogo hivi wewe unao ujasiri wa kuvishinda kama unampenda huyu Yesu kweli kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Napo pia tamaa ya macho, haya macho haya hayatokushinda wewe uliokoka. Sasa sisi tunakwambia wewe ambao hujampokea Yesu, umpokee huyu ili uweze kuvishinda vyote hivi. Na kiburi cha uzima. Kuna watu wanaishi kama vile hapa mbinguni ndo hapa duniani ndo kwao vile. Yaani mtu anaishi tu, ukimwambia unatakiwa uokoke, ajali. Unamwambia kabisa unatakiwa umpokee huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapuuzia.
Aisee, atakapokuja kitakuwa kilio cha kusaga meno. Kwa hiyo yeye mpendwa, usituone hapa tunatamani wewe uwepo katika kundi letu, ili siku nyingine tukiwepo mahali hapa nao wewe uwepo mmoja wao. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ndio. Yaani Yesu ndani ya moyo wako anataka akae yeye, hataki akae kitu chochote. Yaani kitu chochote kikaa ndani yako, basi ujue hiyo ni sanamu, inachukua nafasi ya Mungu. Mungu ana wivu. Mungu ana wivu. Hataki ndani ya moyo wako mweke mtu, hataki ndani ya moyo wako kikae kitu chochote, anataka yeye atawale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu nakushauri kabisa, mkubali huyu Yesu, maana dunia hii vyote vinapita. Maisha tuliyokuwa nayo ni mafupi mno. Mtu akiishi sana tu hapa 70, 80, lakini huko mbeleni kuna nini?
Weka vitu.
Jitafakari huko mbeleni kuna nini? Kwa hiyo lazima umpokee huyu Yesu kama anavyotaka. Hapa anasema, yani mtu atakayefanya mapenzi ya baba yake, huyo ndio ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hebu fikiria, unakuwa na ndugu na undugu wa mtu aliyetoka mbinguni. Yaani hebu fikiria tu kwa akili haraka haraka. Yaani unakuwa umesajiliwa mbinguni. Yaani hapa duniani unakuwa umesajiliwa, wewe ni Mtanzania, lakini mbinguni pia umesajiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Yes, nisomee pia kitabu cha Mathayo 3. Somee kitabu cha Mathayo 3 pale kule 50 kule mwishoni mwishoni kule. Maandiko kule kuna maneno mazuri sana ya kumsaidia mtu anayetamani kwenda mbinguni. Maana yake hatuko hapa kwenye kupoteza muda. Mathayo 3 mstari wa mwisho wa 14.
Mathayo 3.
Ndio. Ndio.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Ndio. Ndio.
Yesu
Hebu hapo rudia tena, watu hawajasikia.
Lakini Yohana akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yake. Bali haki yake. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ni haki yote Bwana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Kuna wengine anaweza akajisifia dini yetu inatenda haki. Umeona? Lakini hapa maandiko anasema kutimiza haki yote ni kuzamishwa kwenye maji mengi. Piga Yesu makofi. Yaani utake usitake, ukubali usikubali, lazima haki yote ni kuzamishwa kama yeye alivyozamishwa kwenye maji mengi. Hiyo ndio haki yote. Hamna haki nusu nusu. Shetani yeye ndio anataka haki nusu nusu, haina punguze punguze. Yaani Yesu anataka ubatizwe kwenye maji mengi. Hiyo ndio haki yote, na hiyo ndio njia ya kwenda mbinguni.
Weka vitu.
Mtu asiyebatizwa, yaani yeye anacho kitu cha kumjibu. Ili neno likaingia ndani ya moyo wako kwamba kunatakiwa kutimiza haki yote kama yeye alivyobatizwa, na sisi pia tutabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unayesikia mambo haya, unayesikia neno hili, wewe likubali tu, hiyo ndio uzima huo. Sisi hapa tunaachilia maneno ya uzima tu, hatuachilii maneno ya kwetu kwetu, tunaachilia maneno ya uzima.
Weka weka.
Uzima wa mtu upo kwa Yesu. Uzima wa mtu upo katika kumwamini Yesu. Uzima wa mtu upo katika kumwamini kama anavyotaka, yaani sio kama dini yako inavyotaka. Yesu akija ataangalia huo uzima ambao amekupa hapa duniani, umeutumia kama yeye anavyotaka, katika kubatizwa kwenye maji mengi, katika kuyatenda mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Nayo katika kuyatenda mapenzi lazima uchukie dhambi kweli kweli, usiichekee chekee dhambi. Ndio, yaani lazima moyo wako umpende Mungu. Yaani kama wewe unasema mimi sitaki uzinzi, iwe kweli ukatae uzinzi. Mungu anachukia.
Yaani napo pia kama moyo wako na kusukuma kwamba hutaki kuvaa nguo za ajabu ajabu, wewe lazima uvae nguo zenye kumtukuza Mungu. Ndio. Yes. Pigie Bwana makofi. Yaani hapa tunakupa injili kamili ya Yesu Kristo isiyogushiwa, isiyogushiwa. Yaani unatakiwa uokoke, lazima tukwambie tu mchana mweupe jioni hii, yaani bila kupepesa macho, umpende Mungu. Ukisema unataka kutimiza haki yote, timiza haki yote katika kubatizwa. Hapo pia Mungu anataka ufanikiwe kama yeye anavyotaka. Kama unafanya kazi katika duka lako, basi hapo mwachilie Yesu. Inakuwaje unafanikiwa hapo mbinguni hauendi? Si ni hasara hiyo? Ni hasara kabisa. Unafanikiwa tu kwa miaka michache au kwa muda mchache. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo tutakapopita hata baadaye kulihubiri neno la Mungu, kukuombea katika maeneo ya biashara yako, wewe tupokee, kwa sababu kufanikiwa kama atakavyo Yesu ndio uzima wenyewe huo. Ndio uzima wenyewe huo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimpe mtumishi mwingine hapa nipokee.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hili ni swali tu mtumishi wa Mungu kaniuliza.